Ndiyo bana.
Mzee Severin Kaduma, mkazi wa kijiji cha Ilunda, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, amegoma kuhesabiwa mpaka atakapotatuliwa changamoto ya mgogoro wa ardhi uliopo baina yake na ndugu zake, kwa kuwa amekuwa akishughulika nao kwa muda mrefu bila mafanikio. Mzee Kaduma amesema amefanya mgomo huo ili serikali iweze kumsaidia kurudisha rasilimali zake, yakiwemo mashamba aliyedhulumiwa mwaka 2007 na Bwana Donald Kaduma ambaye ni mwenyekiti wa ukoo. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, baada ya kupata taarifa hiyo, amefika nyumbani kwa mzee huyo na kumsikiliza changamoto yake pamoja na kumpa elimu, huku akiahidi kumsaidia juu ya changamoto hiyo. Ndipo mzee Kaduma akakubali kuhesabiwa. Hii ni ripoti ya Ayo TV na miradiayo.com kutoka hapa mkoani Njombe. Mimi ni Amiri Kilagalila.
Nimeongea na mkuu wa mkoa kuhusu kunipokea matatizo yangu niliyo nayo. Kwa hiyo bahati nzuri, wakati naongea na ofisi na mkuu wa mkoa, nimemuona hapa mtendaji wa kata ambaye nimewahi kumhusisha hili jambo langu chini ya mbunge, na nilivyoona kwamba hili tatizo imeshindikana kutekelezewa, kweli nimefanya mgomo hapa. Lakini sasa kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, nimekubaliana kuandikisha sensa kwa sababu nina uhakika mbele ya mkuu wa mkoa ameniambia saa 10 nifike ofisini kwake. Tatizo langu kubwa hasa kudhulumika rasilimali zangu nilizokabidhiwa na baba
Unadhulumika na nani?
na Donald Kaduma kama mwenyekiti wa ukoo, wakihusiana na ofisi ya kijiji cha Ilunda.
Kwa ni ndugu zako? Kwa ni ndugu zako maana.
Hao ni ndugu zangu.
Ni mali gani hizo?
Ni mashamba karibu maeneo sehemu 4 Kichiwa. Ilunda pana eka 2 ziko jirani na kiwanja cha makaburi, na ndipo alipokuwa anaishi mama mzazi na baba mzazi, wameishi hapo mpaka mauti inapowakuta. Lakini ofisi ya kijiji kwa vielelezo, barua ya mtendaji ninayo inayoonyesha mgogoro wa hapo kwamba aliniandikia niondoe miti. Ili nione uhakika, kwa sababu limenisumbua muda mrefu. Ili ninaomba uhakika wa ushirikiano mwema mzuri na wenye nguvu na wenye tija, kwamba ninahakikisha kupata haki zangu ambazo kwa muda mrefu nimetafuta hizi rasilimali nimekosa. Kwa hiyo kwa ushirikiano mwema mimi na yeye nina uhakika kwamba naweza nikapata. Lakini nitafurahi zaidi pale nitakapoona kwamba kuna usalama wa kutosha mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu imetawanyika, hakuna mwelekeo, kila ninachoongea sieleweki. Lakini atakapoonyesha mshirikiano mwema mimi na yeye, basi ndipo nitakaposhukuru zaidi. Nafikiri hili jambo limeleta utata hata mara ya kwanza, na ndio maana limepelekea hata ninyi waandishi wa habari na kadhalika na viongozi wote kukusanyika hapa, kwamba kwa kuwa sijatekelezewa nimeweka mgomo wasiandikishe chochote. Na ninashukuru aliyefika hapa ameonyesha ushirikiano na mimi, maana nimemwambia bwana nahitaji taarifa kwa nani? Kwa mtendaji wa kata, kama imeshindikana kabisa, kwa sababu taarifa za kutosha mbunge anazo. Sasa kama anazo mbunge, mimi nyinyi siwezi kuwaamini, maana balozi wangu yupo na ndio shahidi wangu wa kwanza. Na kwa vile tayari ameshahusika, amekuwepo, nafikiri ushirikiano utakuwapo pamoja. Sasa baada ya kufa mzee, imeonekana ninanyanyasika kwenye mali za baba. Sasa zilivyokuwa zinanyanyasika kwenye mali za baba, nilijaribu kuhusisha wanandugu, wakawa wananijibu kwa ukatili. Kwa mara ya kwanza nilikosa ushahidi, ukatili waliokuwa wanafanya nini? Wananifanyia. Baada ya hapo ikabidi nilime kwenye nyumba ya mama mzazi, ambapo waliotia saini hawa ndio eneo walilolimiliki na wameliuza. Upande mwingine na upande mwingine wanazika makaburi. Sasa basi, kwa sababu mimi hapa nimekosa msaada wa maelezo yani nimekosa msaada wa ushirikiano, kwa maana nilikosa mwelekeo. Baadaye nimekaa ndani, nimekaa siku 3. Wakati hili eneo nataka kulimiliki, nimekaa siku 3.
Kwamba mimi kijiji cha Ilunda nimevamia watu na kukata na mapanga, ndicho nilichoshtakiwa mahakamani, ambao hawa watu hawakuchukua PO3 wakatibiwa mbele ya kituo cha polisi. Sasa kwa sababu mimi sijui sheria, nilipokea kwa vile nilivyokuwa nimelipokea, lakini kwa sababu ya kutokuwa na usalama wa mazingira, mwenzangu alipotea mazingira ya kutatanisha yule aliyeniwekea mzamana, Lucas Nganilevana. Lakini pamoja na hayo amepotea baada ya kutia saini hii ya usalama zaidi. Lakini bado inaonekana toka mimi ninatia saini hii, mimi hapa hapo kutokea shida yoyote, kwa maana ya usalama wa barua hii ndio iliyokuwa inanilinda. Lakini leo nimeona watu wanakuja kuandikisha sensa hapa. Mahakama ilipoishia sina taarifa nayo wala samanzi kwamba bwana kuna 1 2 3 hapa, hamna. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa nimewaambia bwana, kama ndio hivyo kweli upande wa sensa hapa siwezi kukubali kuandikisha, kwa sababu walikuja na kuelezea namba hapa, nimwambia hili swala muone mtendaji wa kata, kwa sababu nilishamkabidhi mtendaji wa kata na majibu sijapata, mbunge majibu sijapata. Tuwasiliane na watu hao wawili tuone hili jambo linakaaje, lakini ilishindikana. Leo wamekuja niambia bila hivyo itashindikana. Ikiwezekana mpigie simu mtendaji wa nani? Mtendaji wa kata, tuone hili jambo linakaaje. Kama haiwezekani mimi siwezi kuwakubali, kwa sababu hili mali nyingi zimepotea. Ina maana hata ninyi mnavyoeleza sasa kwamba mnataka muorodheshe mali za nyumba hii, nitaorodhesha nini wakati barua hii sijielewi misingi ya barua hii inaendeshwaje, inatekelezwaje, nitapateje haki?
Basi wewe hizo ubaki nazo.
Asante sana.
Uje nazo leo saa 10.
Asante sana.
Mimi nitakuwepo ofisini.
Asante sana.
Kwa hiyo hizi baki nazo, sio tukazipoteza tukakosa kielelezo.
Hamna shida. Nafikiri mimi hapa
Naomba sasa mtu wetu wa sensa kuandikisha.
Aha.
Mtu wa sensa Njoo kaya.
Mimi nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Wewe umesema unaitwa nani majina yako?
Severin Kaduma. Severin Ernesto Kaduma.
Severin Ernesto Kaduma. Severin Ernesto Kaduma. Wananchi wote wa mkoa wa Njombe wenye changamoto za aina yoyote wasihusianishe changamoto zile na zoezi la sensa. Na sisi kama mkoa wa Njombe tunasema tungehitaji kuwa wa kwanza. Tunataka kuwa mkoa kiongozi kwenye kila kitu.